Soma. Kama kuna mtu kwenye ukoo wenu anatumia nyota zenu, leo tunababua leo. Leo tunababua. Anasemaje hapo? 15. Marko 5. Yaani kumbe naongea hapa hiyo amfuatilii. Marko 5:19. Anasemaje? Lakini soma hapo.
Lakini hakumruhusu, bali alimwambia aenende zake nyumbani kwako.
Anzia basi 18.
Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye.
Alipokuwa anapanda chomboni, yule jamaa mwenye pepo akamsihi akisema
Awe pamoja naye.
awe pamoja naye.
Mstari wa 19. Lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako,
Hakumruhusu. Nenda nyumbani kwako
kwa watu wa kwenu,
kwa watu wa kwenu.
kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana.
Umeruka hapo mama. Kawahubiri.
Kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu.
Na jinsi alivyokurehemu. 20.
Akaenda zake akaanza kuhubiri akaenda zake akaanza kuhubiri, akaenda zake akaanza kuhubiri.
Rudia tena hapo. Rudia tena. Akaenda zake akaanza kuhubiri. Kwa nini alikuwa ahubiri? Kwa nini? Amefungwa. Nyota ya uinjilisti imefanyaje? Unaona sasa? Huyu mtu mapepo alipotoka ndipo ile nyota ikaanza kufanya nini? Kazi. Haleluya. Akaanza kuhubiri. Akaanza kuhubiri katika Dekapoli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna wengine hapo bila pepo kuondoka alishikilia nyota yako. Bila nyota yako kurudishwa, nakwambia hivi, hiyo biashara utaweka mtaji kwenye kila biashara itakufa. Akaanza kufanya biashara. Akaanza kusoma. Kuna wengine kusoma ni mbinde, kwa sababu nyota ya elimu imechukuliwa. Nyota ya akili imechukuliwa. Akaanza kufaulu. Kuna wengine mnafeli lakini number 1. Kwa nini mnafeli? Nyota ya elimu imechukuliwa. Akaanza. Nataka leo uanze sasa. Utaanza saa ngapi? Baada ya nyota kurudishwa. Baada ya kipawa chako kurudishwa. Nazungumza tena, rudisha kilichotekwa na kutumiwa na nani? Na adui.